Mie naitwa Kazija Musa Hamisi, mkazi wa hapa Kitundu. Maradhi haya yameanzia huko kwa Tunguu. Alienda kusoma Kuruani. Siku ya pili yake akamkia haya madude haya malengelenge mwili mzima. Mamake akamleta hapa, alipomleta hapa akapelekwa Mnazi Mmoja, akalazwa. Akashughulikiwa kama kawaida na madokta. Akatolewa mzima, akarudi naye huko huko Tunguu. Kurudi naye yakazidi tena, akamleta huku tena. Ndio mpaka sasa hivi yuko hapa. Tulienda Mnazi Mmoja, tukaenda na Machui. Machui alivyopelekwa Mnazi Mmoja alitibiwa akapona kule mzima, katolewa kule mzima, ndo akatolewa. Kufika huko kwao tu yameanza tena maradhi. Mamake ndo akaja naye hapa nyumbani. Wakasema tumpeleke Machui. Machui walivyomuona hivyo wakamzonga madawa yake kule, yale manini mabendeji yale, kufunguliwa, naona madude ndo amezidi. Ndo akasema si maradhi ya hospitali.
Na kwa jina naitwa Nyausi Makamu, ni mama mdogo wa huyo mtoto. Sasa ndo tulivyoona ndo kashakatazwa na mume, tukaona tusifanye vyovyote na akae. Tushamwambia kama njoo zako. Akiye mwenyewe kaona bora wacha nikae tu huko. Sisi ndo tunamshughulikia kwa hivyo hivyo, shida raha, lakini hali zetu ziko ndogo. Ndo hivyo hivyo tu, sie kama vitende, viuji, maziwa ndo tunajitahidi, lakini pia na mwenyewe saa nyingine kula hataki. Sasa tunaomba watusaidie matibabu na hizo lishe, maana hana damu tunahisi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu katika Uislamu, kama ulivyoona video kuhusu maradhi ya mtoto Munawar, tunakuomba usiache kutoa mchango wako kwa ajili yake, nawe Allah atakulipa kheri. Changia kwa hizi pesa 0778 366007. Wabillahi tawfiq.